Yes, you are most welcome once more to this YouTube channel, guys. Eh? Remember, it's our daily analysis. Eh? Lazima tunakuja, tunapitia, tunachambua, tunajua iko vipi, iko namna gani. First of all, guys, before we continue watching, because before we continue talking much and more and more, make sure umesubscribe, umelike, umecomment hapa hivyo, tukisonga mbele ama namna gani. Kumbuka, this is the only channel that brings you analysis ambayo yenye unafaa na yenye unahitaji, guys. Eh? Na karibuni sana kwa sababu hii channel ni ya kila mtu. Feel free to join this channel. Eh? So guys, kumbuka, once bitten twice shy. Once bitten twice shy. Yani ukiumwa hata na nyoka unaona kamba unaenda mbio. Sasa hapa mzee ameshauma mama Kafue, unaona, ameshamuuma mama Kafue. Tabia za mzee ndio hizo zinamulika. Mama Kafue saizi hafai kuwa sasa, saizi anakaa kwa hiyo nyumba. The only advice yenye ningepea Senior Dave asitoke kwa hiyo nyumba kama hajafanya ni asiwache mama Kafue kwa hiyo nyumba, asijaribu kuacha mama Kafue kwa hiyo nyumba. It is better aweze kuadvise watoto wa mama Kafue, akina Kafue na huyo msichana wake, hivyo at least waweze kumtafutia better place ya kukaa, kwa sababu na sikufichi na siwafichi, huyu mama Kafue kama atabaki kwa hiyo nyumba, naona kama mzee anaweza mfanyia kitu kibaya. Naona kama mzee hata anaweza mtumania watu wamchukue akidinapiwe tena atoke aende, cause nia za mzee si mzuri hata kidogo. Unaona, si mzuri. Na ikiwezekana, kitu ingine pia ningependa kuona kujua huyu mzee at least Senior Dave kwanza uite DCI Fred akuje. Akishakuja, cause hii kazi ni nyingi sana na naona inakupeleka mbio na najua pia unachoka pia. At least ita DCI Fred akuja akusaidie kupigana na hii shetani hii Baba Kafue, shetani kabisa kitombi, Akusaidie cause huyu mzee inafaa arudi pale hospitali, huyu afungwe tu kabisa, mfunge minyororo mpaka miguu, arudi pale hospitali alipe bill, ile pesa yote yenye imetumia kwanza, arudi pale, pesa yote yenye imetumika aweze kulipa. Huyu mzee inafaa mjue si mzee wa kuchange. Si mzee wa kuchange. By the way, huyu mzee inafaa saizi anakalia bonus. Hmm? Kinafaa kikuwe kimesha kufa kitambo. Sasa anakalia bonus. Ndio sumbua kabisa, sumbua kabisa. Hmm? Tunafikiria labda hata mifupa inaweza kuwa imesha chakaa kabisa, kumbe ndio anaonekana ni kama shetani anamuongeza mifupa nguvu kila wakati kila wakati ya kufanya hii ujinga, usherati, malaya. Hmm? Ile kitu yenye mimi nataka tu tafadhali. DCI Fred kuja ushirikiana na Senior Dave. Senior Dave pigia DCI Fred akuja kusaidia huyu mtu aweze ikiwezekana kwanza hata arudishwe kwa hospitali alipe kila payment yenye imefanyika. Alipe kile payment yenye imefanyika. Mama atafutiwe mahali pa kukaa. Siwezi taka huyo mama kae hapo hata kidogo. Huyu mama anapitia mambo makubwa zaidi, magumu magumu kabisa. Aweze kutolewa hapo, atafuta mahali penye kukaa. Ule mzee ndio huyo ako mpaka na skirt. Imagine, ako na skirt hapo hapo, akiulizwa anasema ati ni mtoto wa Su. Ni mtoto wa Su, skirt ya mtu mzima ina mtoto anaweza fanyaje atoshe? Ati ni mtoto wa Su mpaka anakataa kabisa, anakataa. Hmm? Ati ilikuwa imeloa maji. Aliwacha ilikuwa imeloa maji. Mzee mkatili, mzee mpumbavu, mzee mshenzi kabisa. Hmm? Eh? Huyu mzee kitu ya kwanza, si umesikia ma message venye Senior Dave amesoma hizo messages? Hmm? Kwa hivyo hata ako kwa juu amejificha kwa choo, anakula hiyo uchafu ya choo. Mrembo anakula uchafu ya choo, alafu mzee aende akule. Ndio sababu mzee anaendelea kuzeeka tu kiujinga, bila akili. Hmm? Bila akili anaendelea kuzeeka. Viatu ndio hizo, kwanza slippers zinaonyesha vizuri sana, si za mama Kafue. Ni mtu amekuja kwa hiyo nyumba, ameingia nazo kwa nyumba kwanza ndani. Eh? Mzee amekatalia kwa njia, hataki mama Kafue apite aende kwa, na wakati walikuwa wanakaa pamoja wakienda hivi. Hmm?
Hataki Mama Kafue apite aende kwa hiyo room ingine. Hataki. Naambia Mama Kafue kwanza aombe kwa hiyo kiti iko hapo. Ati hapo ndio mzuri. Eh? Nyumba yangu. Mtu ananiambia ati niombee hapa nisiende kwa bedroom. Na ni nyumba yangu. Ai, hapana, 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 hapana. Huyu mzee wakati alikuwa kwa hospitali, tuongee tu reality yenye ilifanyika pale. Unajua ni vizuri kuongea sometimes because hii ndio kazi yenye tumepewa tufanye hapa hivi. Eh? Mzee wakati alikuwa hospitali, wakati aliamka akajipata kwa hospitali, akakumbuka alikuwa na kamtu mahali. Mutura iliruka mara moja, iliamka mara moja. Eh? Iliamka mara moja, akaona atafute njia penye, aenda atafute mahali pa kuingiza. Unaona? Hmm? I think vile alisema aenda kuchukua kiberiti. Hiyo kiberiti ilikuwa ni ya kuenda kununua bangi, avute bangi, aongeze nguvu juu ni mzee. Unajua nguvu sasa iko chini. Achukue bangi, aongeze nguvu, ndio akienda pale kitombizi ifanye nini? Kitombizi ifanye kazi. Foolish mzee. Hmm? Foolish mzee kabisa. Yaani kwa hivyo hata mtu akizeeka, kitombezi inakuanga tu bado iko intact. Hmm? Yaani naona mzee amezeeka lakini bado anakimbilia vinyagarika, anakimbilia vidosho vidosho. Hmm? Hey! Hey, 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 hey. Yaani mutura iliamka tu mara moja, mzee akaona hapana, lazima nitasimamia kwa nyumba. Lakini hata mzee ndio mjue mzee hana akili. Mzee hana akili. Na nilijua tu vizuri lazima mama Kafue lazima angefika. Yaani si eti hata eri angetafuta tu lodging aende kwa lodging. Badala ya kuleta yani kwa nyumba ya mke wako wa kwanza unaleta malaya kwa nyumba ya mke wako wa kwanza. Hmm? Unamleta. Unamleta. Hiyo ni madharau inakaa namna gani? Amedharau maadhe kufika hiyo kiwango mpaka analeta mwanamke mwingine kwa nyumba ya maadhe, kwa kitanda ya maadhe. Eh? Wanafanyia ujinga yote kwa kitanda ya maadhe. Mungu asikilie tu huruma maadhe. Mungu amtie nguvu tu kabisa. Mungu amsikilie huruma kwa sababu hii ni aibu kubwa tu kabisa yenye mzee amejaribu kuleta hapa. Hmm? Aibu kubwa kabisa. Maadhe atoke kwa hiyo nyumba. Imeshamuuma atoke kwa hiyo nyumba, na akikaa kwa hiyo nyumba itamuua. Atoke. Juu hata nia ya mzee hapa, nia ya mzee ilikuwa maadhe akufe. Ndio mzee abaki na hizi vinyangarika zake akifanya hizi tabia zake. Nia yake haikuwa kitu kingine, ilikuwa tu ni maadhe akufe. Unaona sasa hii mpaka hata anamdharau kabisa, anamuita majina. Hmm? Majina zenye hata zifai. Na ndio mke wa kwanza mwenye walioana wa kwanza, wako na watoto wakubwa naye. Hawa watoto ndio sababu hawa watoto hata wanamdharau sana baba yao kwa sababu ya kukosa akili, kwa sababu ya wanawake kujaza wanawake kwa mwili. Ndio sababu wanamdharau kabisa. Ndio sababu hata huyo Kafue mdogo hawezi kaa kwa hiyo nyumba. Hawezi kaa hapo. Juu mambo yenye inafanyika hapa. Wewe utakaa kwa hiyo nyumba ukiona babako akileta wanawake wengine, akibadilisha wanawake kila wakati kwa nyumba. Hizi tabia zote akizifanyia kwa nyumba. Totally bad. I am very much disappointed. Mama Kafue atoke kwa hiyo nyumba with an immediate effect. Huyu baba anaweza mmaliza kabisa. Mr. Fred, uchukueni huyu mzee mfanyie venye mtafanyia, pesa za Senior Dave zirudi zote, kila shilingi yenye ametumia iweze kurudi, na hata ikiwezekana kabisa afinye kila mahali kabisa, afinywe kabisa, sababu hana akili hata kidogo, afinywe kabisa, afinywe completely. Juu nia yake ni kama nia ya Mwikali, wote ni wako kitu kimoja, nia yao ni ya kuua, hata ni kumaliza. Hawa ni killers, murderers, they are murderers. Yaani ajali hata kidogo, ni mtu mwenye atakumaliza na hata asijali. Hmm? Messages zinaonekana lakini bado anaruka, anaruka hata nasema ati ni Photoshop. Photoshop, Photoshop yani kwa simu yako nani amefanya Photoshop kwa simu yako wewe mwenyewe? Simu ni yako, ma messages zenye ziko pale ni zako, alafu unaanza kusema ati ni Photoshop. Hmm? Mara ya kwanza alikuwa amesema ati messages ati ni za Mama Kafue. Ati Mama Kafue ndiye amemuita hiyo jina. Kuanzia lini? Kwani alikuwa anatuma kwa simu gani yenye Mama Kafue hakuwa anaona? Na akiambiwa wapite waende huko kwingine hataki, amekatalia kwa njia pale.
Mzee amekataa kabisa, hataki. Senior Dave, ukiwa kwenye nyumba please jichunge, jichunge kabisa, but tunaombea Mungu pia awa protect sana mkiwa kwa hiyo nyumba, kwa sababu huyo mzee anaweza wafanyia hata kitu mbaya kwa hiyo nyumba. Huyo mzee anaweza wafanyia kitu mbaya sana kwa hiyo nyumba. Mjichunge tu kabisa. He is an evil man with no brains. Totally no brains, hana akili kabisa. Na sijui anatumia nini, sijui anatumia matope ama anatumia nini, but naamini Mungu atapigania Mama Kafue. Mungu atapigania Mama Kafue kabisa kabisa kabisa. Kitu ya kwanza, huyu mzee si mwaminifu. From the word go, mzee si mwaminifu hata kidogo. Kitu ya pili, mzee ni gaidi, ni gaidi, gaidi kabisa. Hata unaweza pata labda hata kwa kazi waliharakisha tu retire yake ishe, ndio sababu aweze kufanya hiyo ni atoke huko, labda hiyo gaidi yenye alikuwa nayo. Kitu ingine, huyu mzee hajali kuhusu Mama Kafue, hamjali hata kidogo, na hampendi Mama Kafue. Haja ya mzee ni kubadilisha wanawake baada ya wanawake, ni kubadilisha huyu anachukua huyu, kubadilisha huyu anachukua huyu. Yaani ni kama anataka amalize uzee na kitombi yake aende, yani asongeze hii uzee, kitombi yake ikuwe ndio inasongeza uzee, inasongeza uzee, ndio ati hiyo ndio kuenjoy uzee yake sasa. Huyu mzee ni ng'ombe, ni mbwa kabisa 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 kabisa. Respect yake iliisha kabisa. Unaweza fanyia mama mzee vitu kama hizo? Mko na watoto wakubwa zaidi wameoleka na bado kuko na hiyo ujinga ya hiyo aina. What kind of mzee are you? Very stupid. Hmm? Senior Dave, tafadhali make sure umetoka na Mama Kafue kwa hiyo nyumba. Kwanza mkishapatana na hii jangili yenye iko kwa hiyo nyumba yenye imejificha kwa choo yenye inapata hiyo uvundo ya choo yote, alafu mzee pia aenda apatane na hiyo uvundo pale pia, wakuwe kitu kimoja, wote wote ni uvundo, wote ni uvundo, wananuka kabisa. Please make sure umetoka na Mama Kafue kwa hiyo nyumba, wachia hiyo jangili hiyo nyumba, atakula hizo, hata kama akona pesa akula na hiyo au malaya wake, hizo pesa zitakuja kuisha, ziishe kabisa. Lakini mu make sure Mama Kafue ametoka kwa hiyo nyumba, mu make sure pesa zako zote Senior Dave zimerudi, uko nazo, uweze kulipa hata ile deni yenye ile loan ulikuwa umechukua. Make sure hiyo mambo yote mmeshafanya nini, mmeshatimiza, na mu make sure hata ikiwezekana this mzee yeye pia aende kwa jela, aende kwanza akae ndani kwa jela, akae huko kwa kukimbia kwa hospitali, kwa kukimbia kwa kuacha bili kwa hospitali, aende akae kwa jela. Mama Kafue hawezi kuwa anapitia hii hali yote. Ako na stress za kuabductiwa kupelekwa kwa msitu kwa sababu alishaambiwa. Ako na stress ya kwamba bado hajapona. Ako na stress ya kwamba mzee ndio huyu ako na malaya kwa nyumba. Na bado mzee ndio huyu anajaribu karibu ampige, anajaribu kumfukuza kwa nyumba pia. So tafadhali atoke hapo, aende tafuta mahali akae, apumzike, atulie, akili zake ziweze kurudi salama, kwa sababu huyu mama amekapitia kabisa. Huyu mama ameona magumu, huyu mama ameona mazito kabisa, mpaka nimemhurumia tu kabisa. May the Lord see through this lady, this mother of ours. Mungu amwonee tu huruma kabisa, kwa sababu yenye amepitia ni magumu tu kabisa. And may the Lord intervene in all situations that is this mother is passing through. Senior Dave, Mungu akubariki kwa kazi mzuri ambayo unafanya. Umesimama na huyu mama, haujamwachilia kutoka the word go. Umekuwa pamoja naye. Make sure hujamwachilia mpaka hata mahali penye amefika, uzidi mpaka dakika ya mwisho, uache akiwa safe and God will continue blessing you, Senior Dave and your group. Mungu atawabariki tu kabisa. So guys, make sure you subscribe to this YouTube channel kama you subscribe, like, comment and share if possible, na pia ring the notification bell. Remember, I always tell you this YouTube is ours. Ni yetu sisi wote. Ukisikia kukuja hapa hivi, kuja tunaongea mengi tu kabisa hapa hivi na God atatubless hapo hivyo, na pia ukiwa na yako hapo hivyo tutakuinua na Mungu atakubariki tukisonga mbele pamoja pamoja pamoja. Kumbuka Mungu anapenda umoja na anapenda upendo.
Mungu ni upendo, tupendane sisi zote, tuende mbali sisi zote, na Mungu atatubariki tu sana. Please make sure you subscribe to this YouTube channel.